Ndugu mtazamaji na msikilizaji, napenda nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu kizuri sana kinachojulikana kama Pre-Marriage Talk au mazungumzo kabla ya ndoa. Katika kipindi kilichopita nilijaribu kuelezea sababu za msingi za kwa nini tunakuwa na mafundisho haya yanayoitwa mazungumzo kabla ya ndoa. Niliongea kwamba sababu ya msingi ni kwamba katika huduma yetu ya ushauri na mafundisho ya ndoa ambayo tumekuwa tukiyafanya mahali pengi, tumegundua kwamba wasikilizaji wetu wamekuwa wakisema kwamba vitu vingi tunavyoviongea hawakuvifahamu kabla hawajaingia kwenye ndoa, na utafiti unaonyesha kwamba ni 80% ya watu waliopo katika ndoa hawakupata mafundisho ya mazungumzo kabla ya ndoa ambayo yanalenga kuonyesha makusudi ya ndoa, yanalenga kuonyesha matokeo ya ndoa, na kwa sababu hiyo unakuta wanaingia wakiwa hawana taarifa sahihi kabisa, na kwa maana hiyo wanapoingia kule kunakuwa na migongano mengi sana kuliko ile hali ya amani na utulivu. Lakini pia nikasema kwamba tumefanya hivyo kwa sababu kuna takwimu zinazoonyesha katika zile taasisi zinazohusiana na masuala ya familia na ndoa na mambo ya jamii zinazoonyesha kwamba vijana wengi sana baada ya kuoana talaka huwa zinafuata muda sio mrefu sana, mashindano mengi, na hiyo yote ukifuatilia kwa sehemu kubwa unakuta kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa hawajaandaliwa, walikuwa na taarifa zisizo sahihi kuhusiana na ndoa. Na nikasema pia kwamba ni vizuri kuwa na mazungumzo kabla ya ndoa au mafundisho haya kwa sababu tunajua kabisa kwamba ndoa ni kitu cha msingi sana ambacho kinasisitizwa hata katika imani mbalimbali, na kwamba ndoa ndio msingi wa familia na familia ndio msingi wa jamii na jamii ndio msingi wa taifa. Kwa hiyo tunapokuwa na ndoa imara tunategemea kwamba tutakuwa na familia imara, tunategemea kwamba tutakuwa na jamii imara, tunategemea kwamba tutakuwa na taifa imara. Kwa hiyo tukiwekeza mafundisho katika vijana, na kwa kuwa pia takwimu zinaonyesha vijana ni wengi kitaifa, vijana ni wengi katika dunia. Kwa hiyo tukiwekeza mafundisho tutakuwa tunaimarisha jamii inayokuja, tutakuwa tunapunguza hata watoto tunaoita kwamba watoto wa mitaani, kwa sababu mtu anapoingia kwenye ndoa atakuwa na taarifa sahihi, anajua jinsi anavyotakiwa kuwajibika katika kulea na kuimarisha jamii. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa kukosa taarifa sahihi vijana wamekuwa hawafanyi maamuzi ambayo ni ya maana. Na hapo ndipo ambapo tunaanza siku ya leo kwamba katika mafundisho yetu tunapokuwa na vijana, mara nyingi tunapowauliza vijana kwamba ungependa mume mtarajiwa au mke mtarajiwa awe na sifa gani, na majibu ambayo tunayapata yamekuwa ni majibu ambayo unakuta hayajalenga zile sifa za msingi ambazo ndizo huwa zinabeba ndoa au ndizo ambazo zinaifanya ndoa iwe imara, iwe bora. Na ukiwauliza majibu wanayoyatoa huwa ni yale ya sifa za nje ambazo tunasema kwamba ni outward beauty, sio sifa zile za ndani ambazo ndizo zinazobeba na kulea familia. Kwa hiyo kwa vijana wa kiume ukiwauliza kwamba ungependa mke wako aweje, utakuta wanaongea habari ya sifa za nje, awe na dimples, wengine wanakuambia awe na mwanya, wengine wanakuambia awe na macho sijui ya goroli, mwingine anakuambia sijui awe umbo namba 8, mwingine anakuambia sijui awe na miguu ya bia, mwingine ana sifa zile ambazo ni za nje. Vile vile vijana wa kiume ukiwauliza kwamba ungependa, no, vijana wa kike ukiwauliza kwamba ungependa mume wako mtarajiwa aweje, sababu wanazozitoa unakuta sio zile ambazo zinaweza zikasustain ndoa au zikaibeba na kudumisha ndoa. Utakuta napenda mwanaume mrefu, napenda mwanaume sijui maji ya kunde, napenda mwanaume ana sijui six pack, ana kifua, anakuwa na ule mwili kama wa mnyanyua vyuma. Sasa hizo ni sababu ambazo ni kweli mtu anaweza kuwa nazo, lakini zile sio tabia ambazo ndio zinabeba ndoa kwa ujumla wake. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunafundisha tunataka pia tuambie walenge katika zile tabia ambazo ni za msingi na za ambazo ndizo zinazobeba ndoa. Kwa hiyo kutokea pale tunaanza kufundisha kwamba mume bora au mke bora Ni yule ambaye ana uwezo, kwa mfano kama mume bora ni yule ambaye ana uwezo wa kusimama katika nafasi yake kama kiongozi. Kiongozi, jamii inategemea kwamba mwanaume au mume lazima awe kiongozi wa familia. Na kiongozi wa familia, tunapoongea habari ya kuwa kiongozi, ni kuwa mtu aliye katika mstari wa mbele katika kutegemeza mahitaji ya msingi katika familia, mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi, mahitaji ya nyumba, lakini mahitaji yale ya kuwa ni mtu wa kusapoti familia, kuwepo katika nafasi yake, kuwajibika. Hizo ndio sifa za msingi. Haijalishi huyo mtu ni mrefu au ni mfupi, haijalishi ana kifua kama mnyanyua vyuma, lakini hiyo ndio sifa kubwa sana ya msingi ambayo tunajaribu kuiweka wazi ya kwamba hicho ndio vitu ambavyo vijana mnatakiwa kuwa mnaangalia, kwa sababu kama huyo kijana au huyo mwanaume atakuwa ni mrefu kama ambavyo wamekuwa wakiongea, lakini hana uwezo wa kuprovide for the family, hana uwezo wa kutegemeza, hana uwezo wa kuwa kiongozi, hana uwezo wa kuwa mbunifu, hana uwezo wa kulea. Kwa hiyo ule urefu hausaidii, ule urefu utasababisha tu ile ndoa iweze kuvunjika kwa sababu hana zile sifa za msingi. Tukija kwa mwanamke pia, unapouliza vijana kwamba mke aweje, wataongea zile sifa za nje, kwamba awe na mguu wa bia, haya, awe sijui na makalio makubwa, awe sijui maji ya kunde. Sasa hizo ni sifa ambazo ni kweli anaweza kuwa nazo, lakini akakosa ile sifa ya umama, sifa ya kuwa mlezi wa familia, sifa ya kuwa mnyenyekevu, sifa ya kuwa mtu mwema, ambaye wageni watakapokuwa wamekuja, ambaye ndugu wa pande zote mbili watakapokuwa wamekuja, waweze kupokelewa na kufurahiwa na kuhudumiwa. Hizo ndio sifa za msingi. Kwa hiyo mtu hata akiwa na mguu wa bia lakini sio mwema, haitasaidia. Mtu akiwa sijui ni maji ya kunde au ana dimples, lakini hana zile sifa za msingi za kuibeba ndoa, ndoa hiyo haitakuwepo. Ina maana watu watakuwa hawawezi kufika nyumbani, watakuwa wanashindwa kuhudumiwa. Hata mume mwenyewe hataweza kupata zile huduma za wema, za fadhili ambazo zinatakiwa zitoke kwa mwanamke kama mlezi. Kwa hiyo sasa tunalenga kuwatazamisha na kuwasaidia vijana kwamba ndoa huwa inabebwa na zile tabia ambazo tunaziita ni internal beauty. Internal beauty yani uzuri wa ndani ambao ndio huo unao sustain na kuitunza ndoa. Kwa hiyo kwa bali ya mwanaume tunasema kwamba hawe na huo uwezo wa kuwa kiongozi, na uwezo wa kulisha, wa kutunza, wa kuchapa kazi, wa kuwajibika, wa kuwa mlinzi wa familia, kuiongoza familia kuwa salama katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo hiyo haijalishi umbile lolote alilonalo, lakini aweze kusimama katika wajibu wake. Hali kadhalika na mtoto wa kike au mwanamke pia kuna sifa zake ambazo tutaendelea kuziona, zile ambazo zinasababisha hii ndoa iweze kuwa salama. Kuna msemo unaosema kwamba kwa upande wa watoto wa kike au mabinti kwamba sura inaweza ikakupa mume, sura inaweza ikakupa mtu ambaye atataka kukuoa, lakini baada ya hapo kitakachotunza ile ndoa ni tabia. Sasa kama mtu alikupenda kwa ajili ya ule mwonekano wa nje, kwa ajili ya ile body structure, alafu baada ya hapo unapoingia kule ndani ni mtu ambaye sio mwema, ni mtu ambaye hana uwezo wa kuchukuliana na ndugu wa upande wa pili, hiyo ndoa lazima itavunjika, hata kama yule mtu ni mrembo pengine kama malaika, lakini kwa kuwa anakuwa ana tabia mbaya na majibu mabaya, sio mwema, hiyo ndoa haiwezi kafika mahali popote pale. Hali kadhalika hata kwa kijana wa kiume, kama hana uwezo wa kuongoza, hana uwezo wa kuwa baba, hana uwezo kuwa wa mtu ambaye anategemeza katika familia, atafika mahali ambapo atashindwa kuilea, kuiongoza na kuitunza familia. Kwa hiyo ile external beauty haiwezi kusaidia, utakuwa ni mzigo, itakuwa ni shida katika ile familia. Lakini tunataka pia wasikilizaji wetu vijana, walezi, wajue kwamba Ndoa inapokuwa imefanyika inawakutanisha watu wawili ambao wanatofautiana kwa namna mbalimbali sana. Sasa zile tofauti zinapokuwa zimeunganishwa pamoja, ndo pale pia ambapo pia mambo huwa yanaanza kuchemka. Mambo yanaanza kuchemka. Kwa hiyo tunawaandaa vijana wanaotusikiliza na walezi kwamba unapoingia lazima ujue kwamba unaweza kukutana, unaenda kukutana na mtu ambaye unatofautiana sana kuliko unavyofanana naye. Tukianza baadhi ya tofauti ambazo zipo ni tofauti ya kwamba huyu ni mwanaume na yule ni mwanamke. Hizi tofauti mbili, kwa jinsi ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu wa jinsia ya kiume, kuna namna ambavyo anatazama mambo, kuna namna ambavyo anafanya maamuzi, kuna namna ambayo anaitikia katika baadhi ya vitu. Lakini pia ukija kwa mwanamke ambaye ameumbwa kwa jinsi alivyo, kuna namna ambayo anatazama mambo, kuna namna ambavyo anaitikia, kuna namna ambavyo anajishughulisha na maisha yale ya kila siku. Kwa hiyo unapowakutanisha watu hawa wenye mitazamo tofauti, wenye hisia tofauti, wenye matakwa tofauti, ile tofauti peke yake tu ile pale inasababisha pia ndoa iweze kuwa na mtikisiko. Kwa hiyo sasa tunafundisha ya kwamba unapoingia hilo lazima ulitegemee, lazima ulitegemee kwamba litakuwepo na kujipanga in advance, yani kujipanga kabla hajaingia kule kwamba ninapoingia hapa kuna tofauti ambazo zitakuwepo. Sasa lazima kwanza kuzifahamu, alafu kujua kwamba ninazihendo namna gani au ninazishughulikiaga namna gani tutapokuwa katika ndoa. Kwa hiyo ni jambo moja kati ya tofauti hizo, lakini kuna tofauti nyingine ambayo ni ya msingi sana ambayo tunahitaji kuifahamu, ambayo pia tunawahamasisha waoaji na waolewaji kufahamu kwamba kuna familia ambazo tumetoka. Familia ya mwanamke na familia ya mwanaume. Ukiachilia kabila, mila na desturi, vitu ambavyo nitaviongea pia, lakini hizi familia mbili kuna zile taratibu za kifamilia ambazo hawa watu wawili wanatoka. Zile taratibu za kifamilia. Kuna familia nyingine mtu ametoka katika familia ambayo ni familia ya upendo, familia ya kujali, familia ya kujihusisha na mambo ya watu wengine. Unakuta katika familia ile ni watu wenye upendo, watu wenye kujali. Kwa hiyo anakuwa amelelewa katika mazingira hayo ambayo ni ya kujali, ya kuheshimiana. Lakini mwingine anaweza kuwa ametoka katika familia ambayo sio ya kujali, ni familia ambayo kila mtu ana jambo lake, familia ambayo hamna kuheshimiana. Kwa hiyo alivyolelewa huyu na anavyolelewa mtu mwingine, wanapokuja kukutana, vile vitu vitaonekana katika yale maisha yao ya ndoa. Sasa hizi tofauti pia huwa zinaleta mtikisiko, huwa zinaleta usumbufu wa aina fulani, ambapo ni vizuri sana wahusika kabla hawajaingia huko pia wakawa wanafahamu kwamba haya mambo yapo, yatatokea na yatakuwepo. Lakini pia huwa kuna tofauti pia ya nafasi katika familia, nafasi ya kuzaliwa. Mwingine ni mtoto wa kwanza, mwingine ni mtoto wa mwisho. Kuna namna ambayo mtoto wa kwanza analelewa, kuna namna ambayo mtoto wa mwisho analelewa. Sasa chukulia labda hawa watu wanaotaka kuoana, kijana ni mtoto wa mwisho, halafu binti ni mtoto wa kwanza. Na kijana ambaye ni mtoto wa mwisho atakuwa amelelewa kwa namna ya kudekezwa. Sasa anapokuja kuolewa na mtoto wa kwanza, yeye anakuwa ndio anataka pengine adekezwe au achukuliwe kama vile ni mtoto wa mwisho. Kumbe yeye ndiye anatakiwa kuwa sasa mstari wa mbele katika kumhudumia mke wake na katika kumfanya ajisikie kwamba yeye kweli ni mwanamke. Kwa hiyo vitu vya namna hii huwa vinaleta shida sana katika mahusiano, na ndio maana tunasema mazungumzo kabla ya ndoa ni muhimu sana, ushauri, ili pia kuweza kuangalia hizi tofauti tunazokuwa nazo na jinsi gani ya kuweza kuzikabili tunapokuwa tumeingia katika ndoa. Napenda niishie hapa kwa leo, tutakutana tena katika kipindi chetu kingine, na kuomba endelea kutufuatilia vitabu vyetu Mazungumzo Kabla ya Ndoa, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook kwa majina hayo Isaac Challo, Pastor Challo, Na hata katika namba ya WhatsApp ambayo inapatikana hapo bado unaweza ukafuata na ukatuma ujumbe ambao tutakusaidia na kukupa ushauri namna ya kuweza kwenda katika jumla yote ya hayo tunayoongea, mazungumzo kabla ya ndoa. Asante sana kwa kutufuatilia na Mungu akubariki.